Tu nawasikiliza venye mnaongea, nimesikia nani anafanya naumia hivi. Lakini najua tu Mungu atanisaidia na nitapona na nitarudi sawa.
Hutaki kula nyasi tena, hutaki kula mali ya mtu?
Sitawahi kula tena.
Nimeshamaliza kazi ya Mr. Ongiri. By the way ni kijana wangu. Nimeshamfanyia na roho yote na amefanikiwa. So Mr.
Nashukuru sana kwa hilo.
Ongiri mimi naweza enda.
Daktari, mi kabla hujaenda wacha tu nikwambie asanti sana. Nimefurahia sana.
Haya.
Mungu akubariki na akupee nguvu za kufanya kazi.
So wewe baki, lakini hiyo kitu ulikuwa una insist, mi sitakuweko. Lakini wewe fanya, mahali itakulemea, nipigie.
Okay, ndio nilikuwa nasema hivi daktari, kesho ndio ukuwe karibu, tukae chini, tukunywe maji, ndio tuongee, tusikie vile wazazi wanasema. Lakini hata wakisema vile wanaweza sema, mimi mwenyewe ndio niko na uamuzi, lakini ni vizuri niamue wakiwa wote, upande hii ingine na upande hii.
Yeah. Sasa hapo unataka kuniweka kwa ngori. Unataka kuniweka kwa jambo ambalo mimi sifanyi nalo kazi. Najua mimi kazi yangu sijakuja kwa watu ambao wamekozana au wamekosana nikuje kufanya nini? Kuunganiza. Hapa sasa unataka kuniambia niachane na hii kazi yangu nafanya, nianze kwa watu ambao wamekosana nikuje nifanye nini?
Warudianishe ama warudiane? Hebu sema hiyo kitu.
Warudiane. Warudiane.
Warudini, hiyo kitu bana, sijui inasema.
Sasa hapo unajua nitakuwa nimeacha kazi yangu, nimeanza hiyo mambo sasa. Na hiyo iwezi.
Yeah.
So kitu iko mimi nitakwambia. Wewe ita wazazi kuja muongee. Hata kama mimi sipo. Ile mambo utaona imeenda mbaya. Kuna mahali mimi nataka nikusaidie. Kuna usaidizi unataka nikupatie. Nipigie simu. Kama huna namba yangu, ambia Mr. Brighton. Director wako ako hapa. Watanipigia.
Okay, namba yako daktari ninayo.
Nitakusahau.
Namba yako ninayo, lakini mostly nikipiga namba yangu, sijui mbona huchukuangi.
Okay, sometimes unapata niko busy. Kama angalia saa hii, nikitoka hapa niko na usingizi. Ukitoka uende unipigie, simu nimeweka hapo silent. Ukipiga unaweza fikiri huyu mtu ameangalia simu yangu amelenga. Sometimes niko naongea na mapapu. Sometimes niko busy nashughulikia watu. Najua sio wewe mwenyewe nafanya kazi yako peke yako. Kuna watu wengine nafanyia kazi. So ukipiga sometimes, lakini kuna siku unapiga simu, mi nakupigia back. Nikwambie nilikuwa busy, so ulikuwa unasema aje. So ukipiga simu ukipata siko, sumbua huyu sana sana ndiye anajua kwangu. Yeye anaweza fika huko, akuje, aniambie Mr. Ongiri alikuwa anataka hivi na hivi, nikushughulikie.
So, hivi na babake.
Yes.
Unajua kama mko na jambo yote lenye mnaweza ongea, muongee hapa hivi sasa unajua.
Sasa jambo naweza nikaongea bila mtoto wangu Mr. Ongiri ameongea, wacha tungoje kesho ili tupate kushughulikia hayo mambo na tujue vile maisha yao itaendelea. Yeah.
Mr. Ongiri, unajua wewe ni mtu ambaye wewe ni mtu mpole zaidi, na mimi naweza sema kitu moja. Unajua si kila mtu ako na roho kama yenye uko nayo sasa hii, unaona? Ni watu wachache sana wako na roho yenye uko nayo, unaona? Wewe ni mtu umepitia mambo mengi, tukiwa tunaona, hata mimi mwenyewe nasema kama ingekuwa ni mimi wallahi bila hivi. Siwezi rudi nyuma kabisa. As long as nimepata mali yangu, mimi hata mwenyewe singekubali Eve arudi kuwa sawa. Unaona? Mimi mwenyewe singekubali kuwa Eve arudi kuwa sawa. Lakini juu wewe uko na ile roho ya utu, sijui ni roho ya utu ama roho kale karo kanyepesi. Ndio maana maybe tena umebarikiwa. Unaona? Ninasema hivyo. Lakini mwisho wa siku ni Ile kitu ya muhimu ni kama mtarudiana, hiyo ni maamuzi yako. Unajua familia pia ni muhimu, lakini hiyo ni decision yako. Unaona? Daktari ndio ameweza kufika hapa leo. Tumeshukuru sana daktari kwa hilo. Juu tulikuwa tumekungoja sana. Mzee alifika hapa, anajaribu kutupeleka peleka hivi. Mimi naye kudanganya naye uongo mbaya, siwezi danganya. Mzee ni vitu mimi mpaka ile siku ya kwanza kumuona hivi. Mimi sina uwezo wa kuona, lakini reaction ya mtu inaweza kuambia mtu ni mwizi. Unaona? Mimi kumuona hivi niliona ni mtu mwenye si mtu mwenye ako straight. Juu akiongea kitu saa hii ukienda kumuuliza tena atakuwa amebadilisha kitu yenye alikuwa ameongea. Unaona? Mimi namheshimu but vitu anafanya
Pia na kitu moja ni kukata hapo. Si ubaya mzee. Kupeleka peleka hivi. Mahali alienda kwa huyo mtu. Huyo mtu na yeye kuna venye alimkoroga. Unajua huyo mtu achangalia mzuri sana kama hiyo mali yenye alikuwa amemwambia kama majini imebaki kwa msichana wake. Sasa yeye angekuwa amekuja kuichukua hizo mali. Huyo mtu mwenye alikuwa ameenda, ama niseme ni mganga, alikuwa anataka kuja kuwanyang'anya tena. Sio ndio maana mzee hakuwa anajielewa na yeye mzuri. So na yeye msimlaumu sana. Lakini mahali mnamlaumu ni vile alienda huko. Yeye ndiye alienda kumtafuta.
Nataka mali haraka. So, mzee, kama kuna jambo yote unaweza sema ama kama unajua tumeshukuru sana kwa time yako ya kukuja hapa.
Yes. Mimi sina lolote. Mwenyezi Mungu akikubali kesho tuonane. Tutaongea yale ambayo yanatakikana, tuyaweke vizuri, kila kitu iwe sambamba. Kwa hivyo nimeshukuru. Yeah.
So, kama hakuna kitu hivyo.
Sina ya kuongea. Nilikuwa tu nawasikiliza venye mnaongea. Nimesikia nani anafanya naumia hivi. Lakini najua tu Mungu atanisaidia na nitapona na nitarudi sawa.
Hutaki kula nyasi tena, hutaki kula mali ya mtu.
Sitawahi kula tena.
Lakini hiyo ni maamuzi yako bado, kama unataka kukula endelea kukula.
Okay, director. Mimi naona I think mnaweza niruhusu mimi nitoke.
Daktari, tumeshukuru sana kwa time yako.
Juu nimeshamaliza kazi ya Mr. Ongiri. By the way ni kijana wangu. Nimeshamfanyia na roho yote na amefanikiwa. So Mr.
Nashukuru sana kwa hilo.
Ongiri mimi naweza enda.
Daktari, mi kabla hujaenda wacha tu nikwambie asante sana. Nimefurahia sana.
Haya.
Mungu akubariki na akupee nguvu za kufanya kazi.
So wewe baki, lakini hiyo kitu ulikuwa una insist mimi sitakuweko. Lakini wewe fanya, mahali itakulemea nipigie. Nitakusaidia.
Mbona unakataa usikuje kesho? Jamani.
Nimekuambia reasons zinafanya mimi nisikuweko.
Okay, sawa. Siwezi kataa. Sawa.
So wewe baki, wewe tutaongea.
Sawa sawa.
Daktari, tumeshukuru sana kwa time yako.
Asante.
Lakini wewe tuko na wewe.
Asante sana daktari. Nashukuru sana.
Wewe nikikukosa hapa, nitafute kwa ofisi.
Nashukuru sana.
Tutapatana huko.
Nashukuru sana daktari.
So wewe mzee, fanya ima, mtoto wako apone haraka.
Yes. Ubarikiwe. Ubarikiwe.
Mimi nimeshukuru.
Asante.
Na mimi sijaenda na roho mbaya.
Uende na roho nzuri. Tuzidi kuonana.
Haya.
Asante.
Mr. Ongiri, so unajua wewe ndio utatumalizia ama wewe ndio utatuambia ni nini next nafaa tufanye.
Okay. Vile umesikia nimeambia daktari kesho akuje, amesema hatakuja, pengine ako na sababu zake za ndani. So huwezi force mtu, unaona. Vile nimeongea na baba hapo, baba Eve, ni babangu bado. Akuje kesho, akipenda akuje na mama ama akuje peke yake na msichana wake. Mimi nitaita pale mama, tukae chini kidogo tuongee, alafu ndio tuzungumze hiyo maneno tuone kama itamalizika vizuri. Lakini mimi mwenyewe niko na uamuzi wangu. Lakini ni vizuri daktari angekuja kesho sababu nilikuwa nataka akuje na nilikuwa nataka akuje na mzee akuje na hiyo dawa kwanza.
Tutajaribu kumuongelesha tusikie
Aonyeshe kila mtu akiona mimi Tafadhali naomba nisamee msichana wangu ndio daktari akubali. Unajua asipokuja na hiyo dawa vile nimesikia daktari akisema, haitawezekana. Haitawezekana sababu anataka kuona kaa mzee mwenyewe ni mtu mwenye anaweza saidia mtu. Na umesikia mzee akipeana ati apewe siku 2. So akipewa siku 2, hiyo siku 2 alikuwa anapanga nini? Na anauliza msichana wake ati atakuwa na nafasi ya kupatikana, na msichana mwenyewe haendangi kazi.
Yeye mwenyewe ndo anajua.
Kazi ilikuwa ni mimi. So nataka upime hiyo, uangalie tu vizuri direct.
Angalia. Mzee wetu, kama kuna kitu yote unaweza tuambia ama kama
Sasa mimi sina mengi, ni hadi kesho, tuzidi kuonana kesho. Chochote itakayotokea kesho, dawa yenye Mr. Ongiri amesema huyu kijana yangu, nitaenda nitafute nilete. Daktari aone namna ya kusaidia huyu mtoto wangu. Sina mengi, ni hayo tu niko nayo. Yeah.
So guys, mimi hata sijui nitasema aje. Najua mambo ni mingi, muda ndio mchache. Najua kutafuta mali na nje ya katika, sijui nje ya mkato ama sijui nje ya gani hiyo. Hizo vitu ndio mara mingi husemanga, tunasemanga hizo vitu hazitakikani kabisa. Kuna mzee mkubwa kama huyo hapa. Sijui mimi unajua mimi ile kitu nakuanga nayo tu ni kuongea mtu, kuambia tu mtu kweli. Mimi ukinikosea, mimi nakwambia tu kweli. Wewe ni mzee mkubwa, kuna watoto wako hapa. Na ni wazima na najua hata ni wakubwa kuniliko. Mimi maybe mimi ni mtoto wako wa mwisho kabisa.
Kitinda mimba.
Kabisa kabisa, mimi najua mimi ni mtoto wako mdogo kabisa. Lakini unajua ukifanya mabaya, ukiwa wewe ni mwizi utapigwa tu uliwe tu mahali tu nikiwa naangalia hivi hata kama mimi mtoto wako mdogo. So wewe jaribu kubadilika, jaribu kubadilisha heshima yako. Usionekane kuwa mbaya kwa watu. Jaribu kubadilisha heshima yako.
Umesema ukweli.
Wewe ni mtu mzima. Msichana wako bado anakuhitaji. Ile kitu muhimu unajua sisi ni kuona akiwa pamoja. Sisi hatuwezi tamani kuwa ametokana, unaona? Sisi ni kitu muhimu ni
Wakae kitu moja. Yeah.
Guys, mimi sina kitu yote ya kuambia, ya kuongea hapa. Tumeshukuru sana kwa kukuja hapa. Tume appreciate.
Yes. Yes.
Wewe shughulika vile mtoto wako atakuwa sawa.
Yes.
Ongea na bwanake pia. Unajua mlikuwa mnaongea. Ongea vile mlikuwa mnaongea na yeye. Fanya zile vitu zenye ulifanya ndio maybe saa hizi zimefanya pia mimi hata nimekujua.
Yeah.
Mtoto wako akuwe sawa. Unaona?
Ninaomba kesho nifanye hayo yote ambaye yalitendeka mabaya asirudiwe.
Kama hata ingekuwa ni uwezo, mimi ni mali yangu imepotea sikudanganya. Angekula tu nyasi mwaka mzima akiwa anakula. Akuje mpaka ikuje muue.
Ni maajabu.
Lakini juu Mr. Ongiri hapa kuna roho safi na kuna mtu mwenye kuna heshima zake na pia anamhurumia. Unajua pia tunaweza sema hivyo na upate maybe watatoka hapa hivi waende wakutane. So guys, sijui mnafikiria nini? Mkiangalia baba hivi na mkiangalia hivi mwenyewe, make sure mna advice, mnaombea Mr. Ongiri hapa. Maombi yenu ndio kitu yenye tunahitaji zaidi. Ndio inatupea nguvu pia. Mnaombea pia Brighton mahali ako pia anapata nguvu zaidi. Je, kazi si rahisi. Hii kazi wadau si kazi rahisi kabisa. Mimi tu ile kitu naweza omba ni maombi, muendelee kuombea familia ya Ongiri. At least vitu zinakuwa nyepesi. So guys, make sure ume comment, make sure ume subscribe, make sure ume share video kwa mabeste yako. Ndio at least unajua kuna maybe kuna best yako pia anapitia changamoto kama ya Ongiri. At least hii video inaweza mfikia apate kuchanuka mapema. Asifanye ujinga tena. Guys, mimi tu ndio naweza wabegi hapa saa hii. Make sure una share. Je, kitu hujui ni nani mwingine ako nayo pale nje anapitia. Unaona? Make sure una share, make sure una comment mazee. Nawapenda sana wadau. Tuendelee kuombeana na kila kitu itakuwa sawa.